Habari habari jamani, kuna stori nyingine ya wanawake ambao mnapenda kufanya limbwata kuwafanyia wanaume ili wawapende. Hii story ni ya kujifunza. Sasa msije kwenye comments kuniambia sijui tunaomba namba, kwa sababu kuna story nyingine nilitoa mkawa mnaniomba namba. Mimi sina ushirika na hawa watu jamani. Hizi story ninatoa kwa ajili ya kujifunza. So kuna huyu dada anaitwa Tasha. Hii imetokea huku Marekani. Huyu alikuwa anafanya kazi ofisi moja na kuna mkaka anaitwa, tutasema anaitwa Dani. Huyo Dani alikuwa wala yani hana muda na Tasha, wala yani hata hana muda wa kumwangalia, yani ofisini wanafanya kazi ofisi moja. Tasha anampenda Dani, Dani hampendi Tasha hata muoni, yani yeye anamchukulia tu kama vile mfanyakazi mwenzake, yani hayupo kabisa, hana hisia naye za aina yoyote. Dani mwambiwa alikuwa ni handsome, bonge moja la handsome, yuko charming, sijui yuko nini, yani ana sifa zote zile za wanaume ambao wanawake wanawapenda. Lakini huyo Dani alikuwa hamwangaliagi Tasha, hamwangalii hata mara mbili. Sasa Tasha huku huku TikTok, hii TikTok, kuna siku anapitia pitia na scroll TikTok, akakutana na video kuna inaelezea kilimbwata kwa Kiingereza, lakini ipo TikTok inaelezea mambo ya love spell. Huyo Tasha alivyoona hiyo video akasikiliza maelezo mpaka mwisho, jinsi ya kufanya mwanaume akupende kwa nguvu. Alivyosikiliza akaenda kununua hivyo vifaa, sijui mshumaa mwekundu, sijui na vitu gani vingine, sijui. Akaanza kufanya hizo mambo aliyoyasikia huko kwenye hiyo video ili ampate mwanaume. Alipofanya hayo mambo, alivyoendelea kwenda kazini, akashangaa yule kaka Dani anaanza kuvutiwa naye. Yule Dani akawa akifika anamsalimia. Dani alikuwa hata amsalimii. Dani alikuwa akiingia ofisini yuko busy na mambo yake. Akaanza kumfuata Tasha, anamsalimia, anataka kujua, kuongea naye na nini. Akawa akikaa ofisini kidogo, Dani anageuka kumwangalia Tasha hivyo. Baadaye siku zimeenda, Dani akaanza akiwa akitoka nje, akiwa anakuja ofisini, akibeba, akinunua kofi, anamnunulia na Tasha, anamletea. Kwa hiyo ikawa hivyo, akawa yuko naye very close. Mpaka ikafika stage wakaanza mahusiano. Walivyoanza mahusiano, huyo Dani anajua yeye ameanza mahusiano na Tasha kwa akili zake. Tasha anajua kabisa kwamba hapa ni dawa, zile nguvu ndo zimesaidia huyu Dani kuwa na mimi. So wakaanza mahusiano, wakaendelea kuwa na mahusiano. Dani akawa yuko obsessed, anampenda Tasha vibaya mno, ana wivu naye hatari. Sasa akawa na wivu naye mpaka ile akawa anapata hasira, anataka kujua kila mahali anapoenda, anataka kujua kila sehemu, yuko wapi, yuko nini, yuko nini, anataka kujua. Sasa siku moja Tasha akawa hajamwalika Dani. Kuna sehemu alikuwa ameenda, kuna kama kigathering, kama kipati, hakumwalika Dani, hakumwambia. Dani alipomfuatilia Tasha akaenda akamkuta pale kwenye ile sehemu. Tasha yuko na marafiki zake na kuna wanaume wengine ambao ni marafiki zao na marafiki zake Tasha. Dani akawa amekasirika sana, akamchukua Tasha akamvuta, yani kwa wivu piga, akamrudisha, wakarudi kwenye apartment. Dani akawa yani anamstalk Tasha nyumbani, yani Dani akili yake yote inawaza Tasha yuko wapi, Tasha yuko wapi, Tasha yuko wapi. Kwa hiyo akawa anamstalk, anaenda kwenye apartment ya Tasha hivyo hivyo, yani mpaka Tasha sasa ikafika stage akawa amekinai, amesema mimi nilikuwa nataka ndio tuwe kwenye mahusiano tupendane, lakini this is too much. Kwa Tasha akaanza kuogopa, akawa anamwambia Dani waachane. Dani akakataa. Kwa hiyo wakaendelea. Kuna siku Tasha yuko ndani peke yake, akawa anatoka kwenda kwenye restroom ya nje ya chumba chake. Alipokuwa anatoka akaona kama kuna mtu. Alivyoona kama kuna mtu mle ndani, akakimbia chumbani haraka akajifungia. Akapiga simu polisi. Polisi walipofika pale akawaruhusu, akawaambia polisi, mnaruhusiwa kuvunja huu mlango mwingie ndani. Polisi walipoingia ndani wakamkuta Dani. Kwa hiyo yule figa aliyoiona Tasha alikuwa ni Dani. Dani kaingiaje haijulikani, atakuwa amepitia kwenye dirisha, amepitia yani yeye, ili mradi tu huyo Dani akae karibu na Tasha. Limbwata hiyo jamani, mnaona jinsi ambavyo inatesa watu, wanakuwa watumwa.
Alafu nyinyi mnaona ni kitu kizuri. So huyo Dani alipokamatwa na polisi akaulizwa unafanya nini hapa, akasema mimi wala sijakuja kwa ajili ya kumdhuru, nataka tu kuwa naye, siwezi kuishi bila yeye. Yaani siwezi kuishi bila yeye. Dani akasema siwezi kuishi bila yeye, it's either mimi nijiue au nijidhuru au kitu kibaya kinitokee, lakini siwezi kuishi bila yeye. Basi huyo Dani akawa amepewa kama vile wanasema nini, restraining order, kwamba akae mbali na huyu Tasha. Dani akasafiri akaenda mji mwingine ili awe mbali na Tasha, lakini bado akawa anaendelea kumfuatilia Tasha, anaendelea kumstalk na nini na nini. So nyie watu ambao mnanitumia comments, mnanitumia messages, mnaniomba namba, mimi sina ushirika na hawa watu, sina ushirika na mtu yoyote anayejihusisha na mambo ya limbwata. Kuna watu hapa TikTok huwa naona wanaongea hayo mambo, wanawafundisha hapa TikTok, ila hawawaambii madhara. Kila kitu kina madhara, especially vitu kama hivyo. Yeah.